Asante sana ndugu katibu mkuu, asante sana ndugu mwenyekiti. Ndugu mwenyekiti na wajumbe, burudani ziko tatu na nitaomba mzipokee zote. Ya kwanza atatoa Ali Kiba, yuko hapa. Ya pili itakuwa kwaya kutoka wilaya ya Urambo, wamesafiri mwendo mzima kuja kutoa burudani katika wajumbe wa mkutano mkuu. Na mwisho lakini si kwa uchache atakuwa Diamond Platnumz na atarudisha meza kuu. Ali Kiba, karibu sana.
Yep.
Makofi mengi sana Ali Kiba akipanda kwenye stage.
Tufanye hivi kwanza wana CCM. CCM oye! CCM oye!
Yoga on the bed.
Twende hapo wana CCM. Twende wote hapa CCM.
Yoga on the bed.
Nakushukuru sana mheshimiwa, nakupongeze. Nakupongeza mheshimiwa kwa kazi nzuri. Asante sana.
Makofi mengi sana kwa Ali Kiba. Asante sana Ali Kiba. Wakati Ali Kiba anashuka, kwaya kutoka Urambo, kwaya nzuri kweli, wanaimba vizuri sana, wawe wanapanda kwenye stage haraka haraka jamani, haraka haraka. Kwaya kutoka Urambo wawe wanapanda kwenye stage, na naomba wakati huo Diamond Platnumz awe anaelekea kwenye stage. Kwaya, naomba mnipatie ule wimbo mzuri kabisa. Hii ni fursa adhimu kabisa. Diamond Platnumz awe anasogea kwenye stage.
Kama unampenda Rais Magufuli simama nikuone. Kama unampenda CCM simama nione. Simama wote, twende 1 2 3 wote. Magufuli babala, Joseph babala, John Pombe babala, Wamagu babala, Masamia mama lao, baba lao, baba lao.
Majaliwa Bashiru
Tuende tuimbe tena, yani kona kwa kona, chocho tu chocho, kwa wakubwa hadi watoto. Magu anazidi pamba moto, wapinzani matumbo joto. Mmechoka ati mnataka lala, wapinzani watatuzidi, wataweza huu muziki. Sasa tuende kisambu kile sambamba, mambo nazidi bamba, kafufua na viwanda, ndege zetu tunapanda. Wataweza kwani kushindana nasi hata wakiungana matusi kututukana. Hoja Magufuli baba,
Babala, ni pombe babala,
Magu babala, ye Masamia mama lao, baba lao, wote jump jump jump, twende.
pole pole Mangula babala,
Ati mselema ati jaselema, wananchi wanasema tunashinda tena, wanazani kura mseleleko, watabaki masononeko. We, kwanza kucha kati nikupe mikakati, ameleta mwendo kasi, barabara juu na kati, shule za kata ni bure,
Sekondari
hospitali kwa twende.
wazee
Hoja Magu anashinda tena, sisi twashinda tena, oya sisi twashinda tena, Magu anashinda tena, Samia anashinda tena, Mama Samia anashinda tena, Magu anashinda tena.
Sisi mtashinda.
Twende tuimbe wote, baba lao, Josefu baba lao, John Pombe baba lao, Wamagu baba lao, Makonda baba lao, baba lao.
Magufuli Kheri James Juma Mabodi babala,
Twende 1 2, nasema mzuka ukipanda na ili suti na vua, mzuka ukipanda na ili bukta na vua, jamani na vua, kisuti na vua, mwenzenu na vua, sema tena
Kuna BASATA
basi napiga yope, wanapiga yope, wabunge napiga yope, wenyekiti napiga yope, wabunge napiga yope, wenyekiti napiga yope, waneki napiga yope, kila mtu na yote tuende. Nawapenda sana, Mheshimiwa Rais, tunakupenda sana na wote tunawapenda sana. CCM oye! Wasafi oye!
Makofi mengi sana kwa Diamond Platnumz. Makofi mengi sana.
Baada ya burudani hizi, na ninajua kuna burudani nyingi zaidi. CCM oye! Tanzania oye! Katika demokrasia za kweli ni lazima ifike Watanzania wawe na choice, si kila siku ni wewe. Na mimi nitoe wito kwenye vyama vya siasa, tunapenda kushindana, lakini ni vizuri pia mkawa mnaweka sampo mbalimbali za kushindanisha. Vijana muwape nafasi, wakina mama muwape nafasi, walemavu muwape nafasi kwa ajili ya kuendesha vyama vyetu. Mzee Kikwete huyu bado kijana sana, angeweza akaamua hata kubaki kuwa mwenyekiti wa chama, lakini kwa upendo mkubwa akasema anaacha vyote. Tena aliacha kabla ya muda wake. Mzee Mkapa vile vile alipochaguliwa, Mzee Kikwete akaacha uwenyekiti wake. Mzee Mwinyi vile vile. Hata baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliacha. Madaraka haya huwa yanapumbaza, na ndiyo maana inatakiwa sisi viongozi, hasa viongozi wa vyama, tunapofika mahali turizike, lakini tujue pia Mungu hakukuumba wewe tu. Mbona maaskofu huwa wanamaliza muda wao wanapumzika, wanaitwa maaskofu wastaafu? Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi wa siasa ambapo huwa wanafika mahali wanawaachia wengine kuendeleza gurudumu la maendeleo katika vyama vyao. Napenda niwathibitishe viongozi wenzangu wa vyama mbalimbali, tunajenga taifa moja, taifa la Tanzania, taifa lenye upendo, taifa lenye umoja, taifa lenye mwelekeo, taifa lenye dhamira moja tu ya kuleta maendeleo kwa wananchi wote. Napenda kuwathibitishia viongozi wa vyama mbalimbali, mimi na Hussein Mwinyi tutashirikiana na ninyi na tutaomba wakati wa kampeni utakapofika. Ninajua mnaelewa kabisa kwamba hamtashinda, lakini zipo mahali tutaendelea kwenda pamoja. Ninawashukuru sana viongozi mbalimbali wa vyama, wakina Mzee Lipumba, Mzee Cheo, Mzee Shibuda na mwenyekiti wetu Mzee Mrema, kiongozi wa ADC na wengine wengi. Tunajenga nyumba moja. Tuendelee kupendana, tuendelee kushikamana, tuendelee pia kumtanguliza Mungu kwamba tunaowaongoza ni viumbe waliowekwa kwa mfano wa Mungu. Sisi kwenye majukwaa tusitukanane, tufanye kampeni za ustaarabu. Wapiga kura wetu wataamua. Na ndiyo maana nawapongeza sana vyama vya upinzani, karibu 90% hivi ya vyama Vinafanya mambo yao kwa ustaarabu sana, ukiondoa vichache tu. Na ninyi wote mliohudhuria hapa ni wastaarabu sana, na Mungu akawajalie sana. Ninapenda pia kuwashukuru viongozi na wawakilishi wa vyama mbalimbali jirani vilivyotoka nchi mbalimbali. Tunawashukuru sana. Mufikishe shukrani zetu kwa viongozi wa vyama mnavyoviwakilisha katika nchi zenu. Umoja huu tunauhitaji katika maendeleo ya mataifa yetu yote. Ninawashukuru sana wastaafu sana. Mmefanya kazi kubwa. Mmefanya kazi kubwa katika kuifikisha Tanzania ilipo leo. Ninawashukuru sana waimbaji na wasanii mbalimbali. Mwaka huu mmepiga fora. Nimekuwa nikitumiwa vikripu vya nyimbo kila mahali, yani safi tu safi. Mungu akawabariki sana wasanii wa Tanzania. Inawezekana leo hatukupata muda wa wote kushiriki, lakini nataka kuwaahidi tutashiriki wote katika kampeni. Tutazunguka na ninyi katika maeneo mbalimbali ili Watanzania muendelee kuwahamasisha. Kwanza wajenge uzalendo wa taifa lao. Pili, waipende Tanzania. Tusipoipenda sisi wa Tanzania, Tanzania hayupo mtu wa kuja kuipenda badala yetu. Lakini tatu, tukaendelee kusimamia amani ya Watanzania. Amani ni kitu kikubwa sana. Napenda pia kumshukuru Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na sekretariat kwa maandalizi mazuri sana ya mkutano huu. Wajumbe wamesafiri salama na ishara Mungu atatusaidia tutarudi salama. Lakini nawashukuru sana viongozi mbalimbali katika mikoa, wenye viti wa Chama cha Mapinduzi, makatibu wao, watendaji mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi katika mikoa na katika wilaya, kwa jinsi walivyoshirikiana katika kufanikisha kuwasafirisha wajumbe wote wapatao 2000 na kuweza kufika hapa salama. Wapo waliojitolea magari, wapo waliojitolea fedha, wapo waliojitolea hata chakula. Chama chetu kinahitaji watu wa namna hiyo. Ninawashukuru sana. Nasema ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana. Ndugu zangu, kura mmeshanipa. Ninatakiwa niwe na mgombea mwenza. Nilitakiwa niwe na mgombea mwenza. Na nataka niseme kwa dhati bila unafiki. Nilipomchagua Mama Samia kuwa mgombea mwenza kwenye mwaka 2015, sikujua vizuri uchapakazi wake wakati ule. Lakini mama huyu, nasema kwa dhati bila unafiki, ni mchapakazi, ana heshima, kila nikimtuma anaenda, lakini hata sura yake nzuri. Unajua sisi Wasukuma tunapenda weupe. Unapokuja Msaidizi wako ni mweupe, hata kama ulikuwa na stress kwa ofisini inapotea. Kwa hiyo nimeamua tena Mheshimiwa Samia ndiye awe mgombea mwenza katika kipindi cha miaka 5.
Hello.